Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
By the way, tupo pande fulani za Mbagala huku tumekuja kumtembelea jamaa fulani ambaye hatujamjua jina lake ni nani, lakini tarehe 4 ya mwezi wa kwanza kulikuwa kuna mechi kati ya Simba na Yanga. By the way, ilikuwa ni moja kati ya mechi ambayo iliwavutia watu wengi zaidi, ni moja kati ya mechi ambayo ilipendwa na watu wengi zaidi. Lakini kama utakuwa uliweza kuitazama vizuri, dakika ya 47 design kama mechi ya Simba na Yanga iliingiwa na tafulani baada ya shabiki kuvamia katikati ya uwanja. By the way, tulimuona anakimbia akakamatwa akatolewa, lakini jambo ambalo lilishangaza watu zaidi ni kwamba alionekana ametoa design fulani kitu mfukoni chenye rangi nyekundu ambacho by the way watu wakatafsiri kuwa huenda kitakuwa ni kitu ambacho kinahusiana na imani za kishirikina. Leo tumemtafuta huyu jamaa na tutapiga naye story mbili tatu, atatuambia yeye ni nani na ilikuweje. Blaza, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Poa poa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Shaban Bilal aka Muha wa mjini.
Kwa nini Muha wa mjini?
Kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Kigoma. Kwa kina babu yake Diamond hapa nyuma huku ndio nyumbani.
Okay, kabla tujienda mbali, unaweza ukatuambia wewe kwenye soka Tanzania wewe ni mshabiki wa timu gani haswa?
Mimi ni mshabiki wa Simba. Mshabiki wa Simba mimi.
Ulianza lini kushabikia Simba?
Simba toka 2015 ndio nimeanza kushabikia Simba.
Hivi ukisikia Simba imefungwa huwaga unajisikia vipi?
I say, yani hadi kulia naweza kulia. Yaani nalia kabisa kwa sababu Simba ni timu ambayo limetokea kuipenda sana. Sio mimi tu, hadi familia yangu nzima ni washabiki wa Simba.
By the way, siku ya tarehe 4 kulikuwa kuna mechi kati ya Simba na Yanga. Mpaka mwisho wa mechi kulikuwa na sare ya bao 2-2. Lakini timu ya Simba ilionekana kuwa na kasi sana dakika za mwanzoni, walikuwa wanaongoza kwa ushindi wa bao 2-0. Lakini dakika ya 47 baada ya wewe kuvamia uwanjani kulionekana kuwa na mabadiliko makubwa sana. Yanga wakaweza kurudisha goli 2 tena kwa haraka zaidi na mwisho wa siku ikawa ni sare. Tuambie ilikuweje mpaka ukaingia uwanjani?
Kuingia uwanjani ni swala ambalo hatujalipanga jana tarehe 4 hiyo. Kuingia uwanjani tumepanga toka siku nyingi, toka 2018. Kwa hiyo siku ya tarehe 4 yani tulipanga kuingia uwanjani toka tuko nyumbani mpaka tunafika uwanjani kule, mpaka nikaingia, tulikuwa tushapanga tayari. Ila vile vile mimi ni mshabiki wa Simba na watu kweli wanasema niliingia na kitu kama ilizi nini, sio kweli. Na wala mimi sio mchawi. Alafu isitoshe mimi ni mshabiki wa Simba damu. Uwanjani kweli nimeingia pale na nilitoa kitu wakajua ni uchawi, nilikuwa ni kofia hii. Kwamba kupunga bendera kwamba Simba. Ila sema tu waliniwahi, ndio kama jinsi ulivyoona nikawaiwa pale, kikaonekana nimeshikwa hivi, ikajulikana kwamba mimi ni mchawi, lakini sio kweli. Na mimi ni mshabiki wa Simba damu.
Hukuhofia kuvamia mechi kubwa kama ile? Hukuhofia kuvamia kuingia kwenye uwanja, mechi ambayo ilikuwa inatazamwa na watu wengi zaidi na ni mechi ambayo imekuwa ikifuatiliwa na watu wengi zaidi? Hukupata ukakasi wowote wa kuvamia pale?
Ukakasi nilipata, lakini sema tu na furaha nayo ilinijaa, maana baada ya Simba kuongeza goli la pili ndio nilipoingia mimi mwenyewe, maana vibe ilinipanda kabisa yani. Hofu nilikuwa nayo na kwa ulinzi ulikuwepo pale ningeshindwa kabisa. Lakini sema tu vibe ulivyonipanda ndio nikaweza kufanikisha jambo la kuingia uwanjani pale. Ndio hivyo.
Okay, ni wewe na nani ambao mlishirikiana kupanga hilo tukio la kuvamia uwanjani?
Ni mimi na Edward, hao wawili.
Edward ni nani kwako?
Edward ni rafiki yangu na ni mshikaji wangu ambaye tulishirikiana kwa ajili ya kujiingizia kipato.
Okay, hapa nimeanza kuelewa kidogo. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba wewe ulivamia kwenye mechi ya Simba na Yanga sio kwa ushabiki bali ulikuwa unatengeneza kiki.
Naweza nikasema ndio, naweza nikasema hapana, kwa sababu ila ni kweli ndio hivyo, lakini sema tu kinyewe kiliniingiza pale ni ushabiki tena pia. Maana bila Simba kuongeza ile goli la pili nisingeshikwa na vibe lolote ile la kuingia uwanjani na nisingekuwa na furaha ya kunifanya niingie uwanjani. Kwa hiyo ni vibe, na vile vile tena nilikuwa nimeenda kutangaza chaneli yetu, ndio hivyo.
Okay, ndugu jamaa na marafiki, baada ya wewe kuvamia na mwisho wa siku ukakamatwa, kitu gani ambacho alikifanya kwako wewe?
Ile ile siku alifuatilia, maana Edward mwenyewe, Shasta Edward boss mwenyewe au rafiki yangu tu alikuja kufuatilia pale, wakamwambia bwana, nitakiwa uje kesho asubuhi kitu kama saa 4 hivi ili tukusikilize. Kwa hiyo kweli kesho amefika pale, wakaongea pale na maskari nini, ila mimi mwenyewe wazazi wangu ni maskari na aliyenitoa pale ni askari, alikuja pale kutolea samana ni askari, ni wazazi wangu wote wawili, kuna baba mkubwa na baba mdogo. Baba mdogo ndio alikuja kunitoa pale, baba mwenyewe alikuwa safarini. Kwa hiyo ndio hivyo, mpaka kitu kama saa ngapi nikawa nimetoka, japokuwa bado kesi haijaisha. Nimeambiwa niwe na ripoti kesho, niripoti. Leo nimeenda, lakini bado mambo mengi mengi. Kwa hiyo nimeambiwa tena kesho niripoti niende, ndio hivyo.
By the way, tukirudi kwenye tukio zima la uwanjani, dakika ya 47 baada ya wewe kufanya hiyo tafulani, japokuwa wewe unasema kwamba ni mshabiki wa Simba na ulienda pale kwa mapenzi ya Simba, lakini pia ulikuwa unatengeneza kiki, lakini baada tu ya wewe kutoka pale uwanjani, Yanga walipata upenyo wa kurudisha bao mbili haraka sana. Unahisi ni nini kilisababisha Yanga waweze kurudisha zile bao mbili?
Mimi siwezi kujua kwa sababu nilikuwa tayari nishatoka uwanjani. Na hilo swala kweli mwenyewe leo liliniuma sana. Nilipokuwa niko kwenye kalandinga, nimepakiwa kwenye kalandinga, maana nimekuja kupata taarifa kwa sababu kuna maskari alikuwa anasikiza redio pale kwamba Yanga wamerudisha goli la kwanza na wamerudisha goli la pili. Kweli leo iliniuma sana. Ndio hivyo, leo iliniuma sana, lakini hakuna jinsi na wala sijafanya kitu chochote kile kusema labda ni ushirikina, maana watu wengi wanasema kwamba oh, mshirikina yule ameingia na nini, wala sio kweli. Ndio hivyo.
Sasa wale watu ambao wamekuwa wakiamini kuwa huenda zitakuwa ni imani za kishirikina ambazo ulikuwa umeziingiza uwanjani na mwisho wa siku Yanga wakaweza kurudisha goli zao mbili, hao watu wewe unawaambia nini?
Mimi cha kwanza kabisa naomba msamaha kwa sababu ni wanachama wenzangu wa Simba. Naomba msamaha, wanisamee kabisa, na hata viongozi wanisamee vile vile, kwa sababu sisi ni vijana na hizo changamoto zinatokea kwa ajili ya kutafuta chakula, maana watu wengine ajira zetu ndio hizo. Ila nadhani washabiki wenzangu wanachanganyikiwa baada ya kuona jezi ya njano hii. Hii jezi ya njano sikuvaa kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo wasije wakafikiria labda hivi na hivi. Ndio maana hata wengi wanahisi labda mimi ni mshabiki wa Yanga, nimeingia pale kufanya uchawi uchawi, ila sio kweli. Ndio hivyo.
Hivi yule raia ambaye anaongelea mambo ya ushirikina, wewe kwanza nikuulize, unaamini ushirikina?
Siamini na wala sijawahi, sijui ushirikina.
Yes, by the way, baada ya wewe kuweza kuvamia uwanjani kwenye mechi ya Simba na Yanga, kuna baadhi ya watu ambao wamekuona design kama umewakwaza na umewakela. Ukiangalia wale viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga, lakini pia walikuwepo viongozi wa kiserikali, waliona kama design fulani umewakela na umewakwaza kwa jambo ambalo ulikuwa umelifanya. Sasa watu kama hao wewe unawaambia jambo gani?
Watu kama hao kusema kweli nawaomba msamaha sana, naomba wanisamee sana. Najua kweli nimewakwaza, nimewakosea, lakini sisi ni vijana wao na sisi tunatafuta ugali. Kama jinsi unavyojua tumetengeneza channel kwa ajili ya kujajili sisi wenyewe, tuingize kipato kidogo kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo, naomba tu wanisamee, naomba msamaha kwa wote, kwa washabiki, kwa nani. Ila mimi ni Simba kabisa. Mimi ni Simba, lakini ndio hivyo. Naomba msamaha kwa wote hao. Viongozi wanisamee yani. Na ahidi sitofanyaga tena tukio kama hilo.
Okay, unamwambia nini meneja wako?
Meneja wangu namkubali sana.
Blaza, mambo vipi?
Da, poa sana.
Kwa majina,
Naitwa Edward Jeremiah.
tumeambiwa wewe ndio bwana mipango ambaye ulisuka mpango mzima wa kijana wako kuweza kuvamia uwanjani kwenye mechi dhidi ya Simba na Yanga.
Ya, ni mimi.
Ilikuweje ukafikiria tukio kama hilo?
Kusema kweli huu mpango nilikuwa nao toka mwaka juzi. Mwaka juzi, na kama ukiangalia kwenye video zangu nyuma kwenye event ya Simba Day nilijaribu kuingia ili nilitaka nilifanye ile tukio kwenye Simba Day, lakini kameramani wangu aliniangusha, kwa hiyo nikafeli. Lakini nashukuru Mungu nimekuja kumpata huyu jamaa mwenye ujasiri zaidi yangu. Nilivyompa hilo wazo akasema mimi nitafanya, na kweli amefanya. Kwa Sina kingine labda zaidi ya kumshukuru tu Mungu kwa kumdirect kwangu.
By the way, ulijisikiaje pale ambapo kijana wako amefanikiwa kuingia lakini maaskari wameweza kumkimbiza, wamemkamata, wamembeba juu juu? Ukiwa kama jamani mtu wako wa karibu, unaishi naye vizuri, ulijisikiaje?
Kiukweli niliumia sana sana, lakini kwa upande mmoja nilifurahi, lakini niliumia kwa sababu nilifurahi mission imekamilika, ila niliumia kwa sababu mwanangu alikamatwa, alafu kingine zaidi alilala mahabusu. Kwa hiyo yani unajua mtu naona kama amefanya wema uliopitiliza, yani si unajua kama vile mimi ndo nilipaswa kuteseka sana, sio yeye, lakini ndo hivyo imeshatokea.
Okay, by the way, matukio kama hayo yanavyofanyika huwa unamlipa vipi? Labda unaweza ukawadokeza watu wajue mtonyo ambao huwa unamwagia ndugu yako.
Kwanza huyu ndugu yangu sio tu huyu, wote naofanya nao kazi huwa tunalipana mwisho wa mwezi. Tunafanya videos, mwisho wa mwezi tunajua tumeingiza kiasi fulani, then kila mtu ana percent yake.
Mbengo TV, we are the best.